Bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari wakati Musa alipopoa kidogo, sasa ile ghadhabu alionayo. Anatuelezea hapa kwamba walamma sakata an Musa alghadabu, na wakati ilipotulia ghadhabu kwa Musa, wakati ilipotulia ghadhabu kwa Musa, ghadhabu yake ikawa imetulizana, alikasirika, akamkamata kaka yake Harun, akamshika kichwa chake, nywele zake akawa anamvuta kwa kile kilichotokea kwa wana wa Israeli, na akamwambia usinishike mimi, mimi sijafanya makosa. Sasa ghadhabu zilipotulia kwa Musa alayhi salatu wassalam, akhadha al-alwah, alizichukua mbao za Taurati, alizichukua mbao za Taurati zile alizozitupa akaziokota. Wa fi nuskhatiha, na hali ya kuwa kuna katika maandiko yake hudan wa rahmatun, muongozo na rehma. Ndani ya hii Taurati, hizo mbao za Taurati, katika maandiko yake kuna muongozo na kuna rahma. Lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale ambao wanamuogopa Mola wao. Kuna muongozo na kuna rahma mule ndani, lakini muongozo huo na rahma hiyo ni kwa wale wanaomuogopa Mola wao. Hiyo Taurati itawasaidia na itawaongoza kwenye haki, itakuwa ni rahma kwao, lakini sharti iwe wanamuogopa Mola wao. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajula, na Musa akachagua katika jamaa zake watu 70 kwa ajili ya miadi yetu. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajula limiqatina. Pia unaweza kusema na akachagua Musa katika jamaa zake watu 70 kwa ajili ya miadi yetu, ili ende nao katika miadi. Anasema Ibn Jariri na Saadi na wengineo kwamba sababu ya kuwachagua watu hao 70 kwenda kwenye miadi ni ile tauba walioifanya kwa sababu ya vitendo vilivyofanywa na wapumbavu katika wao, navyo ni vitendo vya kuabudu ndama, kwa wachukua wale kwa ajili ya kwenda kutoa udhuru kwa Allah. Hapa pana kauli kama nne hivi za wanawachuoni au akwali nyingi tu ziko wanazitaja kuhusiana hii miadi na hii miqati. Al-Imam Ibn al-Jawzi kwenye tafsiri yake inaitwa Zadul Masir, kuna chapa na mijallad juzuu 4 ya Zadul Masir. Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala na tafsiri inaitwa Zadul Masir, Zadu al-Masir. Katika hiyo tafsiri akasema fi hadha al-miqat arba'atu aqwal, kuna katika hii miqati hii inayozungumziwa miadi, hii miadi hii ni ipi? Kuhusu hii miadi kuna kauli nne. Kauli ya kwanza kuhusu hiyo miadi na hapo mahali pa miadi, wanasema ni alladhi waqatahu Allahu li Musa alayhi salatu wassalam, ni ile miqati au miadi ambayo Allah alimwekea muda Musa alayhi salatu wassalam liyakhudha at-Taurat, ili akachukue Taurat. Hii miadi hii ya kuchagua watu 70 aende nao katika watu wake ilikuwa ni miadi aliahidiwa na Allah akachukue Taurati. Kwa hiyo akaamrishwa aende na watu 70. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema miadi hii ni miadi ambayo Allah alimwekea Musa akutane naye, aende kwake, lakini akienda aende na watu 70. Hakutajwa jambo la Taurati, waende tu watu 70 ili waende wakamuombe Mola wao huko. Kauli ya tatu wanasema kwamba miqati hii au miadi hii Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea Musa kwa sababu kuna kundi katika wana wa Israeli walikuwa wakimwambia Musa, wewe hujawahi kuzungumza na Mola wako, watudanganya wewe. Walikuwa wanambishia suala la Musa kusemeshwa na Allah. Kwa akaambia wachagua katika hao watu 70 waende kama mashuhuda, wakaona wanavyosemeshwa. Kauli ya nne kwamba miqati hii au miadi hii ni miadi ambayo Allah alimwekea Musa pamoja na watu katika Bani Israila ili wakatake udhuru huko kwa sababu ya yale waliofanywa na wale walioabudu ndama. Wewe wao watakwenda kwa ajili ya kwenda kutoa udhuru kwa niaba ya wenzao. Al-Imam Shanqiti rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Adwa'ul Bayan fi idahi al-Qur'an bil-Qur'an, yeye anasema aqwalun kathiratun min hadha an-namati la dalila alayh, kuna kauli nyingi katika aina hii, maneno ya aina kama hii, lakini kauli nyingi hizo hazina dalili juu yake, hapana dalili. Wa ala kulli hal, na kwa hali yoyote ile iwavyo, fahum 70 rajulan min khiyari israiliyin, hawa walikuwa ni watu 70 miongoni mwa watu bora kabisa katika wana wa Israeli. Ikhtarahum Musa limiqati llahi waqatahu Allahu lahu azza wa jalla, kwa ajili ya miadi ambayo Musa Allah amemwekea Musa kwa ajili ya kukutana naye. Kwa hizi ni kauli nne ziko, lakini zote hazina dalili juu yake, kama anavyosema Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullah ta'ala. Wa wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, na Musa akawachagua watu 70 katika jamaa zake kwa ajili ya miadi yetu. Falamma akhadhathum ar-rajfa, na wakati lilipowapata wao tetemeko kubwa la ardhi, wakazimia. Qal, akasema Musa, rabbi, ewe Mola wangu, lau shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyai, lau ungetaka ungewaangamiza wao kabla ya kuja kwetu, kabla ya ujio wetu huu, na mimi pia ungeniangamiza kabla ya hapo. Walipata tetemeko zito pale, kama anavyosema Ibn al-Jawzi, arrajfa hiya alharakatu ash-shadida, mtikisiko mkubwa. Inasemekana kuna sababu kama nne hivi zimetajwa na wanawachuoni kwa nini walipatwa na tetemeko hili mpaka wakazimia. Kauli ya kwanza wanasema kwamba pia walidai, walisingizia kwamba Musa amemuua Harun. Wana Israeli wana tabu, wana tabia kumuudhi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, mpaka kuna sema akawaambia, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Katika sura As-Saff.
Mnaniudhi kwa nini? Nyinyi mwajua mimi ni mtume wa Allah kwenu, kwa nini mnaniudhi? Wamemsingizia na kumzungumzia mambo mengi sana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo wao waliyasingizia kumsingizia Musa, walisingizia kwamba Musa ndiye aliyemuua kaka yake Harun. Allahu almusta'an. Kauli nyingine ni kule kupituka kwao katika maombi. Walikuwa ni watu wana ususu wao, na wanapoomba wanavuka mpaka, na haitakikani mtu kuvuka mpaka katika maombi. Kama kusemaje, mtu akisemaje atakuwa amevuka, akiomba vipi atakuwa amevuka mpaka? Unanielewa? Na ya Rabbi, nakuomba nijalie mimi ni nabii, mimi niwe mtume na mimi. Mbona Muhammad umempa utume Isa, Musa na mimi ya Rabbi. Unaje? Waomba utume na wewe. Huku ni kuvuka mpaka katika dua, ni jambo lisilotakikana, baya kabisa. Au waomba we malaika, ya Rabbi, mimi nipe umalaika, huu binadamu mimi siutaki tena, jalie ya Rabbi ya Allah. Walia kabisa, waomba. Inna Allah la yuhibbu almu'tadin. Sasa katika sababu zilizopelekea watu waangamizwe, walikuwa wanavuka mipaka katika maombi na matakwa yao kwa Musa. Wanamwambia Musa, arina Allah jahratan, tuonyeshe Allah uso kwa macho, tumuone hivi hapo, hivi ndio huyo hapo. Au lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, sisi hatutakusadikisha wewe, tutakuamini mpaka tumuone Allah kwa macho. Sasa hii ni itidaa. Kwa sababu iliyopelekea wapigwa na tetemeko mpaka kuzimia ilikuwa ni al-i'tidau fi dua. Jambo jingine wanasema sababu ya kupatwa na tetemeko hili ni kwamba wao hawakukataza kuabudiwa ndama, watoto walikaa kimya. Hawa hawa katika wa khiyar 70 rajula ambao min khiyarihim, wao walikuwepo wakakaa kimya, hawakukataza. Na kunyamazia munkar ni jambo baya, hata kama wametubu. Lakini kwa nini nyinyi mkukataza munkar? Jambo baya lafanyika mbele yenu na nyinyi mwaona jambo, kwa nini mlikaa kimya? Annahum lam yanhau abadat al-ijl wa lam yardaw, hawakukataza kuabudiwa ndama, lakini pia hawakuridhika. Si kwamba waliridhika, hawakuridhika, walikuwa wanaona katika nafsi zao, sasa mambo gani haya bwana, hii kufuru, a'udhu billahi min astaghfirullah. Mfano kama hivyo, unaweza kuona jambo baya ukawa umekasirika, unataka msamaha, lakini ukatazi. Hili ni tatizo. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, hiyo katika istitaa. Fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbi. Sasa wao hata kusema pia hawakusema, waweza kusema lakini hawakusema. Tayib, kwa hiyo kwa sababu hawakukataza munkar wakapatwa na hali hii. Lakini jambo jingine pia, kauli nyingine wanaochuoni wanasema walitetemeshwa wakapigwa tetemeko kubwa, sababu kubwa walitaka kusikia na wao maneno ya Allah. Na sisi tutaka tusikie, mbona wasikie peke yako? Wewe Musa watuambia umsikie Mola wako, mbona sisi tusikie? Na sisi tunataka kusikie, tusikie. Waliposikia sasa wakaanguka wakazimia. Allahu musta'an. Al-Imam Shanqiti rahimahullah ta'ala amezitaja hizi aqwali katika tafsiri yake, lakini akasema hadhihi aqwalu al-mufassirin, hizi ndio kauli za wanawachuoni wa tafsiri. Wa fiha ghairu hadha ghairu hadhihi, na kuna katika hizo aqwali nyingine isiyokuwa hizi, kwa maana kuna kauli nyingine nyingi tu. Wala shay'a yaqumu alayhi ad-dalilu al-qati'u biha, lakini hakuna kitu chochote katika hizo ambacho imesimama dalili yenye kukata.
Kwamba ni hii ndio sawa, hakuna. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah ta'ala ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo walipigwa na tetemeko wale. Alichagua watu bora katika watu 70, twendeni jamani kwenye miqati. Sasa wao walipofika kule na wao wakapigwa na zilzala, wote wakaanguka chini wakafa, wakazimia. Ndio Musa akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, lau shita, laiti ungetaka, ahlaktahum, ungewaangamiza wao, min qablu, kabla ya ujio wetu, kabla tuje kuja hapo ungetuangamiza huko huko, wa iyaya, na mimi pia ungewaangamiza wao na mimi pia, kabla tujafika hapo. Atuhlikuna bima faala sufahau minna, je, unatuangamiza kwa sababu ya yale yaliyofanywa na wapumbavu miongoni mwetu. Atuhlikuna, je, unatuangamiza bima, kwa sababu ya yale ambayo faala sufahau minna, wameyafanya wapumbavu katika sisi au miongoni mwetu. Mambo yamefanywa watu wengine, ya Rabbi, unatuangamiza sisi wale wapumbavu. In hiya illa fitnatuk, haikuwa hiyo isipokuwa ni mtihani wako. Hiyo adhabu na hiyo hilaki unayoifanya, huu ni mtihani uliotupa. Au in hiya inaweza kurudi, haikuwa hiyo ibada ya kuabudu ndama. In hiya, haikuwa ibada hiyo illa fitnatuk, ila ni mtihani wako, ni majaribio yako, unatujaribu. Na hili linatiwa nguvu na ile aya 85 ya sura Taha pale aliposema qala fa inna qad fatanna qaumak, anaambiwa Nabii Musa wakati kwenye miqati kule kuzungumza na Mola wake, ambaye rudi rudi haraka, kwa sababu sisi tumewajaribu jamaa zako, tumewapa mtihani jamaa zako, min ba'dika, baada yako, wa adallahum as-Samiri, na Samiri amewapoteza tayari. Kwa fitna yenyewe ni ibadatu al-ijl. Kwa dhamiri in hiya, haukuwa mtihani, haikuwa ibada hiyo illa fitnatuk, isipokuwa ni mtihani wako. Tudhillu biha man tashaa, utampoteza kwa mtihani huo unayemtaka. Watahdi man tashaa, na utamuongoza unayemtaka, kwa sababu Allah, fa inna Allaha yudhillu man yashaa wa yahdi man yashaa, kadhalika yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Sawa. Anta waliyuna, wewe ndiye mtetezi wetu. Waliyuna kwa nasiruna wa mutawalli umurina, mwenye kuyatawalia mambo yetu. Anta waliyuna, wewe ndiye mtetezi wetu. Faghfir lana warhamna, basi tusamehe sisi na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ni mbora wa wenye kusamehe. Katika wenye kusamehe wewe ni mbora zaidi ya wenye kusamehe. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, na utuandikie katika hii dunia mema. Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, na tuandikie katika hii dunia mema. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah, na tuandikie katika hii dunia mema na huko akhira. Waj'alna mimman katabta lahu wa qaddarta lahu fi dunya alhala alhasana, na tujalie sisi katika wale ambao umewaandikia na umewakadiria katika hii dunia hali njema, min alilmi an-nafi'i wal amali as-salih wal rizqi al-wasi'. Mema yenyewe ni ilmu yenye manfaa na amali njema na riziki iliyokunjufu, watawfiqi, na kuwafikishwa katika khairi, wal afia. Tuandikie na sisi wal halati at-tayyiba. Waktub lana fil akhirati hasanatan kadhalik, na tuandikie sisi huko akhira mema vile vile, bimaghfirati dhunubi wasayiati wa dukhuli aljannat, kwa kutusamehe madhambi na mambo mabaya na utuingize katika aljannat. Ndio maana waktub lana Fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah, na utuandikie katika hii dunia mema na huko akhira. Inna hudna ilaik, hakika sisi tumerejea kwako ya Rabbana, tumetubu sisi. Inna hudna ilaik. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hudna ilaika ay inna tubna ilaika, hakika sisi tumetubu kwako. Wa hadha qawlu jam'i al-mufassirin, na hii ni kauli ya kundi kubwa katika wanaochuoni wa tafsiri. Qala adhabi usibu bihi man asha, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu yangu katika dunia itampata, usibu bihi, nitampa adhabu hiyo, kwa adhabu hiyo, man ashau, ninayemtaka, nitampa hiyo adhabu ninayemtaka. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rahma yangu imekienea kila kitu. Rahma watu wote wataipata, adhabu nitampa ninayemtaka, kwa sababu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, kama wanavyosema malaika katika surati Ghafir, alladhina yahmiluna al'arsha, rabbana, ay mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu. Fasaktubuha lilladhina yattaqun, nitawaandikia rehma hiyo wale wanaomcha Allah, nitawaandikia rahma hiyo duniani na akhira. Rehma imeenea kila kitu, lakini siku ya kiyama ni khasatan lilmuttaqin. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitawaandikia rehma hiyo wale wanaomcha Allah, nitawajibisha kwao iwapate rehma hiyo. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Wa yu'tuna az-zakata, na wale ambao wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wanaziamini aya zetu. Rahma huko akhira itawapata hao. Alladhina, wale ambao hawa ambao watapatwa na hiyo rahma fi dunya wal akhirah, ni wale ambao yattabi'una ar-rasula, na wale ambao ni wale ambao wanamfuata mtume, an-nabiyya al-ummiya, nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika, kwa hikma kubwa kabisa, kama anavyosema Allah, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Katika sura al-Ankabut anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama kunta tatlu min qablihi min kitab, na hukuwa wewe Muhammad unasoma kabla ya hiyo Qur'an, hukuwa unaweza kusoma kitabu chochote. Min kitab, hukuwa wewe una uwezo wa kusoma kitabu chochote. Kadhalika wala takhutuhu biyaminika, wala hukuwa wewe unaweza kuandika hicho kitabu kwa khati yako, kwa mkono wako wa kuume, hukuwa unaweza, kwa sababu ungeliweza, idhan lartaba almubtilun, ungekuwa wajua kusoma wewe na unajua kuandika, wangelitia shaka watu wa batil. Kule katika Shura Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nura walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Bas kama hivyo tumeleta kwako roho itokayo kwetu katika amri yetu, wahi, tumeleta wahi kwetu kwako utokayo kwetu, wahi unaotoka kwetu, wahi umeitwa ruhan. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, wewe ulikuwa hujui chochote, hujui kitabu wala hujui iman. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, al-aya. Kwa hiyo mtume wewe hukuwa unajua kusoma, laiti ungekuwa unajua kusoma, huyu alikuwa anasoma vitabu vya watu wa kale ndio maneno haya.
Kama walivyosema wengine, asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wamesema hivyo. Hizo ni ngano za watu wa kale ambazo yeye ameziandika. Alikuwa akifanywa imla, tumla alayhi bukratan wa asila, akifanywa imla yeye asubuhi na sijui kusoma, atafanywaje imla? Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Angalia jambo la ajabu, ile lugha ambayo wao wanamili kwenye lugha hiyo ni lugha ya Kiajemi. Taurati ni lugha ya Kiajemi, si lugha ya Kiarabu. Injili hivyo hivyo. Kiajemi hatumaanishi Kipeshia, lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Na hii Qur'ani ni ya Kiarabu, na Mtume Muhammad alikuwa hajui ya Kiajemi, hajui lugha nyingine isiyokuwa Kiarabu. Sasa kama kuna mtu alikuwa akimfanyia imla, nani huyu? Mtajeni. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun. Tayib. Kwa hiyo wale ambao wanamfuata nabii, wanamfuata mtume, tena nabii asiyejua kusoma wala kuandika, katika sifa yake anayosifika nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hiyo. Wengine wasema wanapinga, itakuwaje mtume alikuwa hajui kusoma? Ndio, alikuwa hiyo mpaka alipofundishwa na Allah hii Qur'an. Mtume ambaye alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat wal injil, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat wal injil, mtume ambaye wanamkuta ni mwenye kuandikwa kwao katika Taurati na Injili. Yumo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zake, ametajwa kwa sifa zake ndani ya Taurati na ndani ya Injili, sababu alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Wale ambao tumewapa kitabu, ahlul kitabi, wale wanamjua vizuri sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyowajua watoto wao wa kiume. Na hakika kuna kundi miongoni mwao linaificha haki na hali ya kuwa wao wanajua. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Al-Baqara. Kwa mtume ambaye yajidunahu, wanamkuta maktuban indahum, ni mwenye kuandikwa kwao, fi Taurati wal Injil, katika Taurati na Injili ameandikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya'muruhum bil ma'rufi, katika sifa zake ambazo ametajwa katika Taurati na Injili, huyo anawaamrisha wao, hali ya kuwa anawaamrisha wao mema, wayanhahum 'anil munkar, na anawakataza wao maovu. Anawaamrisha mambo mema, mambo mazuri, tauhid, iman, alamalu salih, na anawakataza wao mambo mabaya, anawakataza wao ashirki wal maasi. Hiyo ndiyo sifa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia vilivyo vizuri, min al-at'ima wal ashriba an-nafi'a, katika vyakula na vinywaji. Yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat, wanakuuliza wewe, watakuuliza kitu gani kimehalalishwa kwao, waambie mmehalalishwa nyinyi vilivyo vizuri. Wama allamtum min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Kwa anawahalalishia vilivyokuwa halali, vilivyokuwa vizuri. Alyawma uhilla lakum at-tayyibat, pia anawaambia hivyo. Katika Al-An'am kule anasema qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, waambie mimi sipati katika yale niliyoletewa wahi kwangu chenye kuharamishwa katika vyakula anachokula mtu, isipokuwa illa yakuna maita, isipokuwa hicho kitu kitakuwa ni haramu kikiwa ni mfu, isipokuwa nyamafu, au daman masfuhan, au damu yenye kumwagwa.
Au lahma khinziri, au nyama ya nguruwe kitimoto, fa innahu rijsun, hakika hiyo ni najis, hakika hiyo ni uchafu. Au fisqan, au kilichokuwa kimeharamishwa isipokuwa kiwe ni uchafu, ni fisq. Uhilla li ghairi llahi bi, kikawa kimenyanyuliwa jina, kimechinjwa pasi na uhilla li ghairi llahi bi, limenyanyuliwa jina la asiyekuwa Allah katika hili, katajwa mwingine asiyekuwa Allah. Faman ittara ghaira baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Haya, wayuharrimu alaihim alkhaba'itha, na anawaharamishia wao vilivyo vibaya, vitu vichafu ndio anawaharamishia. Hurrimat alaikumul maitatu, mmeharamishiwa mfu, wadamu na damu, wa lahmul khinziri, na nguruwe, nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi, na lile ambalo pamenyanyuliwa sauti, pamenyanyuliwa sauti kwa lisilokuwa jina la Allah. Watu wamechinja kwa jina la mzimu au kwa jina la sanamu. Walmunkhaniqa, na aliyejinyonga, mnyama amekufa kwa kujinyonga, pengine umemnyonga akafa, haifai. Walmauqudha, na mwenye kupigwa kwa pembe, almauqudha, mwenye kupigwa. Walmutaraddia, pigwa na kitu kizito kama nyundo vile. Kuna watu wachinja kwa kupiga nyundo au gongo, bu basi chuna wewe. Walmutaraddia, na alianguka, aliyekitimia, kwa maana kaanguka kwenye shimo au kaanguka kutoka juu, almutaraddia. Wanatiha, na aliyepigwa pembe, kapigwa na mwenzake akafa. Wama akala sab'u, na yule aliyeliwa na wanyama mbuawe, ameliwa na fisi, ameliwa na mbwa mwitu, ameliwa na simba, ameliwa na chui, asabu, ameliwa na mamba. Illa ma dhakkaitum, isipokuwa wale ambao mmewachinja kabla hajafa, mkapata nafasi mkawachinja. Wama dhubiha, katika vilivyo vichafu ambavyo vimeharamishwa. Wama dhubiha ala nusubi, na yule aliyechinjwa kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya mzimu. Hata kama unasema bismillah, lakini pamechinjwa kwa ajili ya mzimu. Wa an tastaqsimu bil azlami, na kutaka vigawanyo kwa mahonza. Piga ramli ile, vile vijiti vya ramli viitwa mahonza, vibao vyake vile. Sasa wewe unataka kujua ni hiki au ni hiki, ni hiki au ni hiki, ni hiki, usiku mchana hivi. Jambo hili haramu, dhalikum fisq, hayo ni haramu. Kwa hiyo ni mambo machafu hayo yamekatazwa. Katika mambo ambayo ameharamisha ni alkhabaith, ni hayo. Wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, na anawaondolea wao uzito wao, israhum, uzito wao, wal aghlal allati kanat alayhim, na magumu ambayo yalikuwa yako juu yao. Ukitafsiri kwa njia nyingine, wayadau anhum israhum, na awaondolee wao mizigo yao, wal aghlal allati kanat alayhim, na pingu ambazo zilikuwa ziko juu yao, mandakozi zile awaondolee, kwa maana kama vile walikuwa wamefungwa kabisa. Kinaya cha kwamba katika vitabu vilivyotangulia kuna mambo magumu magumu huko, kuna mambo mazito mazito. Ikaja sheria ya Kiislamu ikaja kafanya takhfifu, ikayakhafifisha, kama vile umeondolewa mizigo yani, kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa ni magumu yako kalquyudi, lakini ilipokuja sheria ya Kiislamu Allah sema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim, na hakujalia Allah juu yenu katika dini, katika sheria tabu yoyote. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anawatakieni, anawapendeleeni Allah nyinyi wepesi na wala hawapendeleeni nyinyi uzito. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, haikalifishi Allah nafsi yake nafsi yoyote isipokuwa kiasi cha uwezo wake. Na ayati zimekuja nyingi kuonyesha kwamba hii dini ya Uislamu imekuja kuondosha uzito. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, tuondoshee uzito, usitubebeshe mambo mazito kama ulivyowabebesha wale waliokuwa kabla yetu. Haya.
Falladhina amanu bih, basi wale ambao wamemwamini yeye mtume, waazzaruhu, na wakamuadhimisha, waazzaruhu, na wakamuadhimisha, wakawa wanamuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika waliochagua neno waazzaruhu kwa maana ya adhamuhu wabajjaluhu ni al-Imam Ibn Kathir na As-Sa'di katika tafsiri zao, wanasema waazzaruhu ay waadhamuhu wabajjaluhu. Ibn Kathir ameeleza hivi kwenye tafsiri yake, tafsiri Qur'an al-Azim. As-Sa'di ameeleza hivyo hivyo, wanasaruhu, na wakamnusuru, wanasaruhu, na wakamnusuru. Na wengine wanasema waazzaruhu kwa maana ayaduhu, wakamuunga mkono, lakini maana zinarudi huko kwa pamoja. Wanasaruhu, na wakamnusuru. Hao ndio watakao hiyo rahma imeandikiwa kwao. Ukirudi huko nyuma utaona hawa ndio wanaostahili kupata hiyo rahma. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi, wale ambao wamemwamini, wa'azzaruhu, na wakamuadhimisha, wanasaruhu, na wakamnusuru, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye. Wana nini hao? Ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu, hao ndio wenye kufaulu ambao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nabiyya al-ummiya, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Kwa wale ambao watamfuata yeye wakaifuata nuru ambayo imekuja, nuru ilikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Qad ja'akum min Allahi nur, hapa nuru ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Lakini katika surati An-Nisa kule imekuja nuru kwa maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nuran mubina ni Qur'ani pale. Itatosha kwa leo. Kesho inshallah tutakuja kutoa maelezo ya ziada kidogo kuhusiana na jambo hili.